Zimefikia hiyo hatua.
Salamu alaikum.
Tuna majukumu Karibu sana Nadia.
Mwanamke kwenda kumripoti mume wake labda hamjali au anampiga au
Huu wakati ni
Asante,
anafanya mambo
zaidi ya
mzima.
mengi ambayo sio ya
ukuta. Mengi
Sijambo, habari?
ukweli.
yalikuwa ya kuzungumza na tumeyasikia.
Ipo ndoa ambayo imetokea hivi.
Salama, alhamdulillah.
Hamim Kyata,
Adaywithashanti.
ili tuweze kuendelea mjadala vizuri na kufunga sehemu ambayo anapigiwa simu WhatsApp, huko simu ya kawaida iliweza kuingia na ikawa imeondoa live. Nimerejea tena DJ Ashanti nikiwa pamoja na nyinyi kwa mara nyingine tena. Hamimu tumeweza kuwa naye live na tutakuja kurejea tena kuwa naye. Nimezuia simu yangu isiingie simu za kawaida. Jamani, ninapokuwa live mnaonipigia simu naombeni mniache nifanye kazi. Hamim Kyata aja kunipigia simu kupitia WhatsApp. Nimeshakuja tena Insta live, nipo hapa. Simu zinazoingia kwenye simu yangu itabidi niwe na simu yangu ambayo nitaiweka ni sababu ya Insta, na simu nyingine ambayo namba naiweka pembeni, sababu hapa mnakuja kupiga simu na niko live. Nimerejea tena. Hamim Kyata, asante sana, karibuni tena kwa mara nyingine. Kwa nini ndoa za Ulaya hazidumu? Niko nafuata maoni yenu, niko napokea wale ambao wanaokuja live kuchangia mada, wale ambao wanaotuma comment zao nazisoma, vile vile wale ambao mnaonipigia simu tafadhalini sana, wallahi yake Mungu naomba mnaniacha, niko live, unapiga tena simu tena kupitia Insta live. Jamani, sikupiga simu kupitia Instagram, unakuja tu hapo, kuna sehemu ambapo inakuonesha kuchangia mada, aidha kujiunga na mtu ambaye upo live pale, ndio unachukua tu simu yako unagusa pale, alafu moja kwa moja utakuja kukupa.
Alaikum.
Waalaikum salam, karibu sana Nadia.
Asante, mzima.
Sijambo, habari za hivi?
Salama, alhamdulillah. Na nyie?
Nakunyima nini huko? Sisi tunanyima kibaridi tu.
Na sisi baridi, barafu imeanguka nyingi sana leo.
Kwa hiyo tuko sambamba na sisi, barafu ni nyingi nyingi.
Usiniambie.
Alafu sisi barafu na upepo mkali kiasi.
Sisi hatuna upepo, lakini kuna baridi na barafu. Yaani hata hiyo kesho yenyewe naifikiria kesho ikianguka sitoenda kazini wala sitowapeleka watoto shule.
Ah, Pole, saa 6 tumeshaweza kutangaziwa sababu tulikuwa katika lockdown karibia takriban miezi 2 watoto walikuwa hawaendi shule, walikuwa wanasoma,
Mm. Oh, okay.
lakini ikatangazwa kesho ndio ilikuwa siku rasmi watoto kuanza shule, ila tumetumiwa ujumbe wa wazazi ya kwamba hata kesho mtoto hakuenda shule, kwa hiyo wabakie,
Mm. Mm. Oh, usinia. Kwa hiyo hata kesho pia watoto waendi shule.
hawaendi shule,
Poleni.
hali ya hewa si nzuri.
Sio nzuri ya, kuna baridi kali.
Naam, asante sana kuweza kujiunga pamoja na sisi Nadia.
Asante pia kwa kukaribishwa, manake mambo yamekuwa mengi siku ya leo.
Na nizitoe pole zangu kwako kutoka kwangu mimi moyoni, nasema pole sana kwa kile ambacho kinacho kusibu kwa wakati huu, hasa kutokana na hii topic ya kwa nini ndoa za Ulaya hazidumu.
Nimeshapoa.
Umekuwa miongoni mwa wageni wangu ambao wameweza kushambuliwa, umeshambuliwa mno kutokana na hii topic.
Nafikiri Ndiyo. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nafikiri kuna misunderstanding ambazo zimetokea ambazo zimesababisha baadhi ya watu yani wamejishuku.
Naam, wamekuelewa tofauti.
Yes, wamejishuku, lakini na Mwenyezi Mungu ndo anajua ndani ya nafsi yangu na ya kwako kwamba sikuwa na lengo la kumzungumzia mtu yoyote.
Na mimi nafahamu hilo, na mimi nimesema kwamba mimi ndiye mtu ambaye niliweza kukutafuta wewe, sababu nakaribisha watu kuja kuzungumza nao mada mbalimbali nikiwa na Hamim Kyata.
Mm. Mm.
Vilevile nikasema katika hili swala acha nikukaribishe wewe, ila kile kilichokuja kutafsiriwa nyuma ya mgongo wa watu tofauti na malengo yangu na malengo yako wewe, sababu mimi naamini katika jamii yetu kuna makundi ambao wanafunga wanawake,
Mm. Na malengo yetu. Mm. Mm.
Kuna makundi ambao wanajifunza, lakini makugu kuna wale ambao hawako katika ndoa, ila wanawapa wanawake mafunzo ya namna watakavyoweza kuzimudu ndoa zao.
Niko live. Funga mlango. Kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata Nadia vile vile ni katika ile nafasi ya kuweza kuzungumzia, si kwamba aliyeko kwenye ndoa ndo anaweza kusema kwa nini ndoa za Ulaya.
Ni ngumu, yes. Kwanza napenda kwanza nimtoe hofu huyo ambaye amejihisi leo nakuja kumzungumzia. Nafikiri nafasi ya kuingia live nimeshaingia live zaidi ya mara moja.
Na
Na kama ningekuwa na nia ya kutaka kumzungumzia mtu basi ningekuwa nishazungumza siku nyingi.
na
Lakini wanasemaga mfamaji anakuwaga haishi kutapatapa. Sasa naomba wale ambao watakuwa na maswali juu ya huyo mtu, nafikiri na yeye leo atakuwa live kama alivyosema, waende kwenye page yake. Yeye ana majibu mazuri ya kuwajibu.
na
Mimi kwa sasa hivi siko katika nafasi hiyo. Kama mnavyojua nimealikwa kwenye live ambayo si ya kwangu. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na maswali kuhusiana na ndoa yangu mimi, basi na aniulize mimi private ama amfuate yeye ambaye ametangaza atakuwa live leo. Naomba mnifungie mlango, samahani jamani.
Na asante sana.
Karibu.
Nadia, wewe ni mama wa watoto wawili na tayari umeshakuwepo katika ndoa.
Ndio.
Masuala ya ndoa za Ulaya kuto kudumu, hadi tumeweza kusikia kwamba kuzungumza na baadhi ya watu, ndoa za Ulaya zina mashetani. Ndio mfumo ambao unawekwa kutokana na kule ndoa kuto kukaa muda mrefu.
Kabisa.
Upande wako unahisi kwamba ni kipi ambacho kinachangia ndoa za huku zisidumu muda mrefu?
Kwa mtazamo wangu mimi, yani hiyo ni my opinion. Haimaanishi kwamba ndio iko hivyo. Hii ni mtazamo wangu. Ndoa nyingi za huku, naomba tafadhali. Samahani, 1 minute.
Okay.
Ndoa nyingi za huku zina sababu ambayo inapelekea ndoa nyingi za Ulaya kuvunjika. Ni kuna mambo mengi, lakini leo nitazungumzia mawili ama matatu makuu ambayo mimi naona yanasababisha. Sababu ya kwanza ni mfumo uliokuwepo hapa Ulaya, maisha ambayo tunaishi.
Okay.
Lakini sababu ya pili ni sisi wenyewe, haswa jamii yetu sisi, yani wanawake kwa wanaume, yani wote tunachangia kusababisha hizi ndoa zisidumu. Nikizungumzia mfumo wa maisha ya Ulaya ni kwamba kwanza wanawake tumepewa nafasi kubwa sana kuliko wanaume.
Okay.
Yaani kwamba mwanamke anasikilizwa zaidi kuliko mwanamume. Kwa hiyo hiyo imepelekea baadhi yetu sisi wanawake kusahau majukumu yetu ama kusahau nafasi zetu kama wake kwa waume zetu, kutokana na vile ambavyo tumepewa kipaumbele kwenye hizi nchi.
Okay.
Lakini pia ukija kwenye swala la sisi wanaume kwa wanawake, niwazungumzie kwanza wanaume. Wanaume wengi wamekuwa wakijisahau.
Okay.
Wanajisahau
Wakijisahau kwa kipi hasa?
katika kwenye mfumo mzima wa kusimama kama mwanamume, yani kama baba, kama mume. Wengi wao wamekuwa wakijisahau, siwazungumzie wote, lakini wengi wao wamekuwa wakijisahau, na hiyo inapelekea na mfumo wa maisha ya hapa. Lakini pia na wanawake pia wamejisahau ama wana take advantage kutokana na vile ambavyo wanaume wanajisahau.
Kujisahau.
Yes. Wanaume wanajisahau kwenye swala gani? Unajua hapa Ulaya, wewe unaishi Ulaya, maisha ya Ulaya unayajua, na wanaoishi Ulaya wanajua maisha ya Ulaya. Kwamba maisha ya Ulaya ni inabidi ufunge comment kweli, zitakuwa zinatuchanganya kama unaweza. Mi sijui jinsi ya kufunga comment.
Hata nisijui namna ya kufunga comments. Ni ile tu tusizitazame kwa muda mrefu.
Tusizitazame ya kwamba ya maisha ya Ulaya ni maisha ambayo tunaishi kwa kusaidia, yani kwamba tunaishi kwa kusaidiana, wanawake kwa wanaume.
Mimi mwenyewe ili tuweze kujiandaa.
Tunalazimika wote kwenda kazini, yani utake usitake. Kama mwaka huu utapumzika, lakini kaa ukijua lazima uende kazini. Kitendo ambacho wanaume sasa wanateka advantage, kwa kuwa wewe unafanya kazi, anasahau jukumu lake yeye kama mume, kama baba. Kwa kuwa mke wangu DJ Ashanti unaenda kazini, siaba, Kapigie katawadhie chumba chooni please. Kwa kuwa wewe kama
Mke.
mke unafanya kazi, kwa hiyo lazima tusaidizane, which is not bad. Sio kitu kibaya kusaidizana. Maisha ndio yameshakuwa hivyo, si hapa tu, hata Afrika. Lakini sasa imekuwa kama vile mwanamume kama anajisahau na
Kwa kila kitu anamwachia ni mwanamke.
kila mwana kitu anamwachia mwanamke, hata kama hatamwachia, lakini kama ni nyumba ni 500, labda anaweza kusema mimi nitalipa nyumba, wewe utalipa umeme, maji na unanielewa. Yaani lazima kuna usawa kwa wote.
Sawa.
Na sisi wanawake wengi wa Kiafrika, hasa tuliozaliwa Afrika, mentally tumekuwa katika mazingira ambayo mwanamume ndiye anatakiwa abebe majukumu. Sasa unapoishi na mwanamume ambaye hataki, yani anataka kuchukulia kama mwanamume mwenzie, sasa niseme baadhi ya wanawake live, kuna mtu ananipigia, naomba usinipigie, tutaongea baadaye. Kwa hiyo ndo pale ambapo baadhi ya wanawake anachukua hatua, heshima inapungua kwenye nyumba, kama yani kuna vitu vinakuwa haviko sawa.
Kama nimekusema vizuri Nadia, unachogusia hapa ni kwamba kuna mtu anasema huko iko mimi sauti inajirudia.
Ah, jamani, tufanyeje?
Sauti yangu inajirejea. Yaani ina maana katika hizi ndoa, kama nitakuwa nimekupata vizuri, nazungumzia kile ambacho unaweza kuzungumza, usawa.
Ndiyo.
Usawa unachangia ndoa kuyumbayumba za wengi.
Kuyumbayumba.
Mwanamume kutosimamia majukumu yake. Yaani mke, mimi nikilipa nyumba au mimi nitalipa nyumba 300 na wewe 300 ni majukumu yako. Au mimi nitalipa hivi na wewe majukumu ya watoto utaangalia hivi. Hapo hapo ikiwa mwanamke anakwenda kufanya kazi na mume anakwenda kufanya kazi, hawa watu wote wawili ambao wako katika familia, ina maana pesa ya mwanamke kweli mwanamke haichangii chochote kwa mume, nikiwa katika ile swali kama
Sasa hapo hapo, ikiwa mwanamke na mwanamume wanafanya kazi, kwa mwanamke mwenye akili na mwanamume mwenye akili, ile ni nafasi ambayo wanatakiwa waitumie kuangalia future ya baadaye, labda katika kujiendeleza, kufanya biashara, kuinvest, kusave kwa ajili ya watoto, unanielewa?
yeah.
Lakini baadhi ya wanaume badala ya kusaidia ama badala ya kubeba majukumu yake, unaweza baadhi yao unasikia ameenda ameoa au ana mwanamke mwingine, unanielewa? Of course hata ingekuwa ni wewe DJ Ashanti, unafanya kazi, unasema mume wangu mimi nitajihudumia mwenyewe kuanzia mafuta na kila kitu, hela yako mume wangu usave na mimi ni save, tufanye kitu fulani. Alafu kesho ama kesho kutwa unasikia tetesi, pengine watu wanasema ama umeshuhudia kwa macho yako mwenyewe, mume wako ana kimada pembeni. Huoni kama hapo ndio mwanzo wa migogoro ya ndoa inapoanzia?
Ngumu hilo.
Mimi huo ni mtazamo wangu kwamba wanaume wanakuwa sometimes wanajisahau. Hatusemi kwamba maisha ya Ulaya ndio yako hivyo na tumesha adapt sisi kama wanawake. Okay, sio wazungu, lakini tushakubaliana na hiyo hali kwamba lazima wote tusaidiane. Lakini sasa katika kusaidiana usinifanye yani kama mimi ni mpumbavu, na ila naomba ufunge mlango. Unanielewa? Yani usinifanye kama sasa mimi ni mpumbavu, labda sina akili. Mimi huku kama
Yaani kilichokufuata ni kwamba ili tunazungumzia hapa katika hili tatizo ambalo linaikumba sana kwenye kipato. Kwa hiyo ili tatizo la kipato liishe, mwanamume anatakiwa kusimamia majukumu yake. Pesa ya mwanamke usihusike, ni ya kwake ile.
yake
Kuja kuchangia chochote kile ni pendekezo lake, ameamua kuchangia.
kabisa.
Lakini wewe mwanamume unatakiwa kusimama na kuamini ya kwamba umekwenda kazini, hiyo pesa ni kwako, ili ya watoto hii utajua wewe unachofanyia. Na mimi nasimamia kuanzia A to Z na hili swala likuwa sawa.
Tuzee. Ndiyo.
Ndio chanzo ambacho unachoweza kugusia hapa ikiwa ni
Yes, ni kwamba wanaume hatusemi kwamba hatutaki kuwasaidia, kwa sababu maisha ni kusaidizana, DJ Ashanti. Haya maisha Ulaya yako hivyo. Nimesema mfumo wa Ulaya uko hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, huu mfumo pia unasababisha ndoa zetu nyingi kuvunjika, japokuwa wapo watu ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye ndoa zao. Na ukiangalia majority ya watu ambao katika jamii yetu ya Waswahili na Waafrika ambao mpaka sasa hivi wako kwenye ndoa zao ni watu ambao wamezaliwa Afrika, pengine aliolewa akiwa bado Afrika, unanielewa? Ehe, amekuja pengine na wazazi pia wanakuwa wanam-encourage, wanamshauri usitoke, angalia mlipotoka. Wengi wetu, wanawake wengi, tuseme ukweli, tunaishi kwa kuhofu, yani tunaishi kwa kuhofia kwamba mimi nikitoka nyumbani wataona kama nimeletwa Ulaya, baadaye nimemgeuka mwanaume. Unanielewa? Wameletwa, wanawake wengi wanakuwa wameletwa, waliojileta wenyewe ndio wanakuwa na maamuzi yao. Unanielewa kwamba nililetwa na mume wangu, kwa hiyo nikitoka hapa, na wazazi pia wanachangia. Kwa hiyo anajua anachopitia, lakini anaogopa ile aibu na
Anang'ang'ania kuhofia ile aibu, watu watanionaje, watanizungumzia.
yes. Zungumziaje? Ehe.
Unazungumziaje swala la uhuru? Uhuru wa mwanamke ughaibuni, uhuru wa mwanamke unachangia na wao pia ndoa kuto kudumu muda mrefu?
Uhuru, yani uhuru unazungumziaje? Kwa sababu uhuru kama nilivyosema, system ya hapa mwanamke ana kipaumbele, yani una uhuru. Usipotaka kuwa huru, huo ni uamuzi wako wewe mwenyewe mwanamke. Yani kwamba mimi ni mume wangu anataka niwe nakaa ndani 24/7, hayo ni maamuzi yako wewe. Lakini ukiamua kuwa huru utakuwa, kwa sababu sheria hapa inakuruhusu, si kwa mwanamke na si kwa mwanamume. Kwa hiyo uhuru wa mwanamke kwa hapa ughaibuni, hasa sisi jamii ya Kiswahili wa Afrika, ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio unaamua kuwa huru ama kuishi chini ya sheria ya mume wako.
Unahisi ya kwamba huo uhuru ambao tunatoka nyumbani tunakuja tunaukuta hapa, hatukuweza kuupata kule. Ukizitazama ndoa za watu waliofunga kule, ukianzia katika familia yako uliokulia, jamaa, watu wanaokuzunguka, unaamini ndoa ni hivi, mwanamke anatakiwa kuwa hivi, anatakiwa kuwa hivi, anatakiwa kuwa hivi. Ukija ughaibuni hapa, mwanamke ana kipaumbele sana kuliko mwanamume. Kwa hiyo unahisi ya kwamba hiki kipaumbele ambacho wanawake tunacho Ulaya kinachangia sana kuto kudumu kwa ndoa za jamii yetu?
Yes, kwa namna moja ama nyingine hilo pia ni tatizo. Sisi wanawake wenyewe pia sometimes tunajisahau. Unakuta mwanamke ametoka Afrika, alikuwa anaishi, alikuwa na adabu zake. Hiyo ishatokea mifano mingi. Unakuta mwanamume, nataka nirudi nyuma, unakuta mwanamume alikuwa labda na mke au mwanamke ambaye ameishi naye. Kutokana na mazingira ambayo wanaishi kwamba 50-50 kila kitu hivi na hivi, kuna wale wanawake ambao wanakuwa automatically unakuwa kuna kijidharau fulani hivi ambacho kiko ndani ndani, hata kama hatakuonesha lakini kipo. Anaanza labda kuna attitude anafanya, mwanamume ana notice, na wanaume wetu wanataka ile heshima, yani ile mwanamume wa Kiswahili anataka umheshimu kama mko Afrika. Anasahau kama na yeye pia anatakiwa abebe majukumu yake, lakini anakuwa ana expect mwanamke ataishi naye ama atamuheshimu ama atakuwa naye kama mwanamke wa Afrika. So akishaona tofauti sasa, mwanamke sasa ndio unafanya kazi tena, ukirudi mimi nitalipa nyumba au wewe ndio unalipa hiki, labda umetoka umeemea, umenunua chakula, umerudi, unakuwa unajifeel kitu fulani hivi kama tuko sawa.
Kama mko saizi moja.
Kwa hata ukiniambia kitu naona kama sasa unaniambia nini wakati mimi mwenyewe najihudumia. Labda mimi mwenyewe mafuta yangu ninunulie. Waliokuwa wengi, tuseme ukweli, wanaume wetu hawatununuliagi vitu Ulaya.
Labda ununue nguo unayovaa kumuli, labda hajui na ununua mwenyewe mwanaume.
Nanunua mwenyewe, labda unachofanya wewe labda kula, kulipia sehemu ya kulala, labda tunasaidizana. So mwanamume anaamua labda amepata mwanamke Afrika, huyo mwanamke kule Afrika anamheshimu. Deji ya Shanti, yule mwanamke akiambiwa usitoke hatoki. Kwa sababu gani? Kila mwisho wa mwezi kuna euro 100 anatumiwa. Kwetu Burundi euro 100 ni 300,000 hiyo. Na maisha ya Afrika wasichana wengi hawana ajira, wamemaliza shule ama wako nyumbani kwao. Kwa hiyo ukiwa unatumia 300,000 kila mwezi ni nyingi.
Sasa yule lazima utakuwa na heshima. Unanielewa? Yule mwanamke anachukuliwa, baada ya muda anaonekana yeye ndo yani ndo mwanamke mwema na nini, analetwa Ulaya. Akishafika Ulaya anakutana na system ya Ulaya ambayo ndo yule mwanamke alokutwa alikuwa anaishi. Automatically yule mwanamume hawezi kuendelea kwamba atakuwa anamhudumia. Tusidanganyane, yani ile kama alivyokuwa Afrika. Kuna vitu
Pengine hata hapa akimpa ile euro 100, akienda dukani hapo shopping kidogo ni kiasi. Macho.
umeona, yani hata akimpa inakuwa haitoshi kama ilivyokuwa Afrika. So yule mwanamke anaota mapembe au anakuja anasoma sheria, anajua haki zake, anabadilika. Unanielewa? Vile alivyokuwa Afrika na alivyokuja huku Ulaya kunakuwa kuna tofauti. Anashindwa labda kuendeleza vile ile heshima ambayo alikuwa anampa yule mwanamme kama alivyokuwa Afrika, akifika huku anabadilika kutokana na system. Unanielewa? Kwa hiyo sometimes sisi wanawake wenyewe pia tunabadilika kutokana na maisha yalivyokuwa huku Ulaya.
Naelewa.
Unaona kama ndio nimefika sasa, ataniambia nini?
Ambia nishaona mji uko hivi.
Mimi nishauona kama kazi mimi mwenyewe nafanya, kama hiyo euro 100 mimi mwenyewe napata zaidi ya hiyo.
Sawa sawa.
Umenielewa? Mimi huku kwanza kwangu comment zimestop na sioni viewers ni wangapi.
Naelewa. Ya,
Lakini no, usijali, inakuwa inatokea sometimes, sijui kwa nini.
kuna mtu ambaye anasema sio kwamba wanajisahau, ila wana roho mbaya. Wakati mwanamke awe na maendeleo, wangapi wanahesabu benefits zao au mshahara wa mwanamke mpaka hawezi hata kununua kitu. Nikimalizia hapa nasema kwamba wanamume wanajisahau, ili yeye ajione wana roho mbaya, jinsi alivyoandika yeye. Anasema kwamba wanawake wangapi ambao wanaweza kuwa wanafanya kazi, ila wanaume wao wanahesabu ule mshahara wa mwanamke mpaka mwanamke yule anashinda hata kununua nguo ya ndani.
Kweli kweli kabisa.
Anasema
Yaani hapo ukiachia mbali kule kugawana majukumu ya ndani, which is normal, wazungu wanaishi hivyo. Na tunafanya kazi kwenye manini ya wazee, unakuta wazee wamezeeka, yani miaka 80 90 wako pamoja.
Naam.
Waliishi katika mifumo hiyo hiyo kwamba 50-50 tunasaidiana. Lakini swala linakuja pale, kuna baadhi ya wanaume anataka sasa aingilie mpaka ule mshahara wako.
Mshahara wako.
Yaani wewe mshahara wako hakununulii kitu, hakuhudumii mafuta, nguo, wala hajui chochote. Na mwanamke uko fine. Ukipata mshahara wako unaenda dukani unanunua. Kama hujajaliwa kufanya kazi, kuna pesa za watoto ukipata zinakuwa ndo zinakuwaga ndo hela za kina mama.
Inakusaidia.
Lakini still bado mwanamume anataka ile pesa pia aicontrol.
Control.
Hapo sasa, hapo ndo kunapokujaga mtihani kwamba mwanamume anataka control.
Kuna mwingine anasema kwamba wanawake wa Ulaya wana freedom, sio watumwa na wanaume, hivyo inakuwa rahisi sana. Anafanya sana kuhakikisha kwamba hawapati ndoa aliyotegemea. Azungumzia kwamba wanawake wa Ulaya wana ile freedom, kwa hiyo wana ule uhuru wao, ile swala ambalo tuliweza kuzungumzia.
Uhuru.
Kwa hiyo hapo inakuwa kwamba akiikuta ndoa hiko ndivyo sivyo, automatic anaachia ndoa yake.
Anaachia of course, kwa sababu DJ Ashanti, kama kujihudumia hata nisipofanya kazi, maana leo mimi
Utahudumiwa na serikali, utaishi.
leo nilichambwa kwamba ninajivunia nini wakati serikali inanilipia nyumba. Hiyo serikali inanilipia nyumba, watu wanahangaika huko Afrika wanataka kuja Ulaya kwa sababu ya hiyo.
Ya hiyo tu.
Ni advantage ambayo kila mwanadamu anaitamani. Ulaya ni continent, ni inaitwaje kwa Kiswahili? Bara ambalo watu wengi wanapigania sana kuja kutokana na hiyo system.
Kuja kupita.
Sio kila nchi ina nani hospital insurance za hospitali, watoto kusoma bure, serikali kukulipa. Sio kila nchi.
Yaani kwa ufupi ni kwamba Ulaya unayo nafasi ya 100% ya kuishi, uwe na kazi usiwe na kazi, utaishi.
Yes. Kazi utaishi.
Sasa mwanamke umekutana, unaishi maisha yako, hata kama sina kazi nitalipwa na serikali na nitaishi maisha yangu.
Na serikali.
Ninakuja kuoana na wewe, okay, nataka stara, sawa? Lakini hiyo stara naitaka isiwe kama vile sasa ndo utumwa, kwa sababu sisi ni Waafrika, tumeishi katika mazingira ya Kiafrika, tutasaidiana yes, lakini usijisahau sana mwanamme.
So, yani yale maisha ya kule nyumbani tusiyalete na huku. Kwa hiyo tuna utofauti mkubwa. Hata kwa kwa ile swala ya kwamba mwanamume mumeoa mwanamke, umemtoa Afrika, umemleta hapa nyumbani. Kwenye hii usawa, mazingira ya ndoa nyumbani tofauti sana na mazingira ya ndoa Afrika. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa hapa katikati kuweza kuangalia, kurekebishiwa. Unajua kuna wengine wanaume ambao wanasema kwamba ni ule ukingi, tunautumia ule ukingi, mwanamume nitakaa hivi, wewe mwanamke uko huku.
Ndio.
Katika ule uhuru wa mwanamke akishafika hapa Ulaya, asilimia chache sana atakubaliana na wewe.
Kweli.
Kuna mwingine anaandika hapa Chance May anasema na wengi wanapenda ukifika Ulaya akufungie ndani kama hauna kitu na hauwezi kuchukua maamuzi. Ukifika ndani kama hauna kitu na hauwezi kuchukua maamuzi. Kwa hiyo kama nimesema hapa, anasema wale ambao wanaoletwa Ulaya mwanzo mwanzo, ukifika ndani utafungiwa, huwezi kuchukua maamuzi yoyote yale ukiwa hauna kitu chochote kile.
Ndio.
Na comments zimeshaweza kuwa nyingi.
Mi sioni, yani mimi sioni, zimejiblock kwangu.
Zimejiblock.
Yeah, lakini wewe utakuwa unasoma ni sawa, sawa, hamna shida.
Kuna mwingine anasema kwamba huduma ya mapenzi inapungua kwa kazi nyingi. Unagusiaje nafasi hiyo katika ndoa za Ulaya?
Huduma ya mapenzi. Yes, yani wanazungumzia kwamba yale mapenzi ya mume na mke sasa.
Ya mume na mke hamna tena mkishakuwa Ulaya, kwa sababu ni wote tunafanya kazi, hakuna wafanya kazi.
Ndo narudi kwamba baadhi ya wanaume kwa wanawake tunajisahau. Tunajisahau kwamba kwa sababu mimi nafanya kazi, of course inaeleweka. DJ Ashanti Shani, ukienda kazini unaondoka saa, okay, unaanza kazi labda saa 2, unamaliza saa 10. Unarudi umechoka. Tuzingatie kwamba, yaani tusisahau kwamba maisha ya Ulaya na maisha ya Afrika, watu wa Afrika wana somehow wana afadhali. Kama umejaliwa uwezo unaweza kuwa na dada wa kazi, lakini sisi Ulaya kila kitu ni sisi. Yaani hiyo kitu lazima watu wa Afrika wajue kwamba sisi wanawake wa Ulaya kila kitu tunafanya wenyewe.
Kabisa.
So unapoenda kazini umerudi saa 10, saa 11 umechoka, upike, wapikie watoto. Kuna vitu vingi mi sitaki kuvizungumzia vyote. Kuna sijui homework za watoto, sijui kuna hiki, sijui tufanye hivi, oshe vyombo. Unakuwa umechoka. Ehe, umechoka. Vile vile kwa mwanamume anatoka kazini, labda yeye ameanza saa 11, anarudi amechoka. Na kazi za Ulaya unazijua, kama ukusoma ile utafanya kazi za ngumu, mavovo mawapi, usimame masaa. Mwanamume pia anarudi anakuwa amechoka. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi kwa nini? Kwa mazoea. Kitendo ambacho kinafanya mapenzi yanadoda, yanakuwa tena hayana ile
Amshamsha.
Hayana amsha, which tunatakiwa, okay, tunaenda kazini, lakini ikifika labda weekend ama likizo, kazini pia kuna likizo. Tunatakiwa tujaribu kuwa, lakini sisi tunaishi kwa mazoea.
Lakini mbona wazungu wanaweza na wanafanya kazi nzuri? Mke na mume anafanya kazi ila wamekaa kwenye ndoa yao wamedumu.
Kwa sababu wamedumu na kila weekend wanatoka. Ndio hapo narudi, wanaume wa Kiswahili wanajisahau. Akishakununulia kiroba cha mchele, boksi la samaki na kuku. Mchele, semule na boksi la samaki na kuku na maharage ya Holande. Anakutoa restaurant anakupeleka kufanya
Ategemea utapika wewe. Pengine utoke kazini unamkuta yuko ndani anaangalia mpira.
TV.
Utapika wewe, kuna jikoni. Lakini tofauti na hao wenzetu wa
Wazungu kwanza anathamini mke wangu ameenda kazini, anakutumia message, leo unataka kula nini? Nataka kula kitu fulani. Okay.
Kama anaweza kupika atapika, hawezi okay, na oda sehemu fulani, unataka tuode sehemu gani? Hayo ndio maisha ya wazungu, kwamba wazungu wanajaliana sana, yani mzungu anajali sana kuliko sisi wa Afrika.
Sawa sawa.
Mmepata wageni, kwa mfano wamekuja wageni, mmewapikia, wamekula, labda amekuona mke wangu leo yuko busy, muda wote atakuja jikoni, anakuja, uko okay baby, unanielewa, uko sawa, nikusaidie.
Naam. Watu wanapenda kudadisi sana.
Hao ni wazungu jamani, eh? Lakini mwanaume wetu akafika, nani mama nani, leta chai, leta chai.
Mtoto anapenda kudadisi.
Yani hapo uko kwenye kupika samaki, anakwambia leta chai.
Oh.
Kwa hiyo tunatakiwa wanaume kwa wanawake tujaribu kuwa romantic, tusiishi kwa mazoea na
Swala la mazoea limechangia sana nadhani pia kwa
yeah.
Anasema yote kwa yote, ila baadhi ya wanawake tunajisahau, hukumbuki ulipotolewa. Means hapa anasema hukumbuki ulipotolewa kule Afrika.
Afrika.
Sawa.
Yes.
Swala la wanawake waliotolewa Afrika na kuletwa Ulaya wanapotoka katika ndoa zao linawaangukia sana ya kwamba hawakumbuki walipotoka. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba hata ulitolewa Afrika ukaletwa Ulaya.
DJ Ashanti na Shani, Shani, naomba nitoke alafu nirudi.
Naam. Asante sana. Karibu tena.
Na alafu sasa hivi nakutumia tena.
Sawa. Naam, Nadia Khamiss tumekuwa naye, anaondoka kidogo, ataweza kurejea. Nadhani kwa sababu ya ile tatizo la kuto kuweza kuzipata comment na sauti yake inajirejea tena. Lamar anasema yote kwa yote, la baadhi ya wanawake tunajisahau, hukumbuki ulipotoka. Hapo ningeweza kuzungumzia nafasi ya mtu ukumbuki ulipotoka. Ukweli ni kwamba hata utakapoweza kukumbuka ulipotoka, sote tunaamini kwamba ndoa ni ya watu wawili, inatakiwa kuwa katika maelewano na mapenzi na huruma.
Ndiyo.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Tujaribu kuziangalia. Anasema wanaume kama tulivyokubaliana kwenye kikao chetu, hatuowi, kila mtu abaki kwake.
Na hilo ni tatizo. Hilo nalo ni tatizo wanaume.
Anamaanisha kwamba wewe mwanamke hata ukija kuolewa baki katika nyumba yako, mimi nibaki mwanaume kwako.
Kila na mimi nikae kwangu.
Unazungumziaje hiyo part? Wewe ni swala iko sawa kweli katika ndoa?
Kwangu mimi hilo swala halijakaa sawa kwa kweli, kwa sababu dhumuni la watu kuoana iwe ni kiserikali, kisheria ya nchi iliyokuwepo ama kidini, dhumuni ni nyie kuishi pamoja. Lakini wanaume wengi wamekuwa wakikataa kutokana na kukimbia ndio yale yale majukumu, na wanawake pia. Na mwanamke pia anaona, he, mwenzangu, wanaume wenyewe wa Ulaya hapa sio wahudumiaji. Nikijitia kuweka address mimi na yeye
Ndo basi tena.
nimekula kwangu.
Sawa sawa. Wanasema tunaharibu hela, tuna mambo mengi, wakati Afrika alikuonyesha maisha tofauti. Maana yake kule Afrika ikutumia laki euro 200 unapata 600,000. Unasema hapa kabisa. Na mwanaume wangu wa Ulaya. Kwa hiyo akija huku Ulaya anaona si ile euro 100 labda umenunua hata mkoba wako wa mkononi au kwenye mafuta ukienda imeisha imekatika.
Hey. Kabisa. Kweli.
Anasema wanawake mnajitetea sana, tuseme na mabaya ya wanadada zetu wa Ulaya. Tukaribisha vile vile na wewe.
Mimi katika mada zangu hapa mimi nawasema watu wote, wanawake tunajisahau kwa sababu unafanya kazi, unalipa bili, unaona kwamba mume wako hana nafasi.
Watu wote
Tunatakiwa kwamba hana nafasi kwa kuwa mimi nalipa na nini, kwa hiyo tunajisahau kwenye hilo.
tuna nafasi
Hiyo ni tunatakiwa tujue kwamba hiyo ndio system ya Ulaya.
kwenye hili
Yaani ndio maisha ambayo tunaishi ni kusaidia, na sio Ulaya, sasa hivi imekuwa ni dunia nzima.
dunia nzima
Tunaona wanawake wengi kwa mfano Tanzania, Burundi wanahangaika, watu ma makeup artist, watu wanafanya wajasiriamali, yote ni katika kusaidizana. Na wanaume wengi sasa hivi anataka mwanamke ambaye anafanya kazi.
sababu ya kufanya kazi.
Hakuna mwanaume ambaye anataka mwanamke goalkeeper. Baby nitumie.
Naam.
Kwa hiyo na sisi wanawake usichukulie kwamba kwa sababu unalipa labda bili au mnasaidizana kwamba yule mume wako hana nafasi. Mwisho wa siku mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Hicho kitu tunatakiwa tujue.
Na tumeshaambiwa Mwanamume ndio kiongozi.
Kwamba ni wanaume na ndio viongozi, haijalishi ana hela au hana, anatakiwa apewe heshima yake kwa nafasi yake.
Hapo heshima.
Na kama unaona mume wangu hayuko sawa, ni nafasi yetu sisi kama wanawake communication.
Na
Unakaa na mume wako unaongea naye. Ukiona haelewi, wapo wazazi, wapo masomo, unanielewa?
Wapo wazee.
Wapo watu wa dini, wazee ambao wanaweza wakashauri. Kwa na sisi wanawake tusijisahau kwa kuwa niko Ulaya sasa.
Naam.
Mimi jamani, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo tena na sasa hivi
Fika nyumbani umekaa, mimi sipiki leo, ukapike wewe.
sipiki leo, wazungu wanapika.
Unajua kuna wengine wanaweka mpaka ratiba ya ibada ya tendo la ndoa, anampangia mara pili kwa wiki, usiniguse siku hii, usiniguse siku hii. Wanaume wanazungumzia hilo swala na katika mazungumzo.
Kweli.
Ana anasema Afrika watu wanastahimili tu ndoa, sio kwamba wanafurahia. Wakipata uwezo kidogo tu wangetoa nduki kwenye hizo ndoa zao.
Sijaelewa hapo, naomba nitafsirie.
Anazungumzia kwamba si kwamba ndoa za Ulaya zinavuruga, hata Afrika ndoa zinavunjika, lakini ni ile watu wanadumu kwa sababu wanastahimili, hawajapata ule uwezo wa kuweza kuondoka katika ndoa. Pengine labda mwanamke anaishi na mume ambaye ndiye tegemezi, akitegemea huyu mume anaiongoza familia yangu, huyu mume akiumwa anasikia, huyu mume watoto wangu wanaenda shule kwa sababu yake, huyu mume mimi kuipata sare kwenda kijiona chochote wala nini, huyu mume japo bwana kanisa anakuba nikishuka itakuwaje?
Kabisa. Kweli. Ndio.
Kwamba ninaona huku ni kwamba mwanamke ataangalia, mimi naweza hata kuendesha familia yangu tukiwa Afrika, watoto wangu wanaishi na mimi naishi. Kwa hiyo ndio maana toka haraka.
Ndio.
Zainabu unakaribishwa na wewe vile vile na kwenye nafasi yako tutakuweka vile vile. Anasema mimi nataka kutetea wanamume. Karibu sana karibu.
Karibu, utaingia utawatetea. Mbona sisi wanaume hatujawaponda, tunasema ukweli wa.
Tunazungumzia pande zote mbili. Hapa nasema hapo kwenye kusahau ulipotoa sio kweli. Mtu anakutoa kwenu then ukafika huku akikupa euro 20 unanyanyasa basi, then nani asibadilike? Anazungumzia yule mtu ambaye anaweza kuja akasema ya kwamba wanawake wanasahau walipotolewa.
Toka.
Mayor anazungumzia
Hiyo ipo hata kwa wanaume, sio wanawake tu.
hata wanaume jamani, wanaolewa na wanawake walio Ulaya.
Yes, wapo wanaume ambao wameoana na wanawake ambao wako Ulaya. Tena hao wanaume ndio wabaya kuliko hata wanawake, kwa sababu wanaume wanakuwa wengine wameacha familia zao. Shafika mke tena hii inazungumzia from the people that I know, yani watu ambao nawafahamu.
Okay.
Mwanaume alimwacha mke na mtoto mmoja Afrika, akaja Ulaya. Kufika Ulaya, akaja Ulaya. Kufika Ulaya katika harakati za kutafuta karatasi na nini na nini, ndugu yangu yule mwanamume alikuwa na mahusiano na mzungu na mke wake anajua.
Oh my God.
Yaani unajua kwamba anajua ni kwamba ni njama. Wako wanaume ambao wanafika hapa, wewe unajua nimepata mwanamume, huyu tena ametoka Afrika ananipenda na nyenyekea. Hujui kwamba huyu anatafuta. Yaani huyu katika kule Afrika amemwacha mwanamke wake. Na mke wake pengine kule Afrika anajua kwamba mume wangu sasa hivi ana mahusiano na DJ Ashanti. Lakini haya mahusiano mume wangu atafuta maisha, na kweli akipata ile karatasi anamleta
Mke wake wa kule sasa
mke wake. Kwa hiyo hiyo iko pande zote mbili, kubadilika kuko ni Mungu tu mwenyewe kumuomba, unampata mtu au kama ni mwanamume unamtoa mwanamke Afrika unamleta Ulaya, uwe umejiandaa
kujiandaa kukubaliana na matokeo yote.
na matukio lolote linaweza kutokea kwa mwanamke na kwa mwanamume.
Aziza anasema ikiwa kama wanawake wanajisahau na wanaume ndio wanayataka, haiwezekani mwanamke atumike alafu mwanaume aanze kupigia mahesabu kwa hizo pesa. Namalizia akisema usilinganishe mapenzi ya mzungu na ya Waafrika.
Na Mwafrika.
Mira anasema wengine ukipeleka kwa wazazi, yani ile swala ambayo tunazungumzia mkiwa na migogoro pelekeni kwa wazazi, kwa wazee. Anasema wengine ukipeleka kwa wazazi ndio wazazi cheki huko na mawiki. Anazungumzia Kupeleka ukweni kwako
Kweni.
inakuwa kicheko. My message kutumiana, mimi naona wewe tu ni kufanya, ukishindwa basi. Anasema
Nataka nimjibu Auntie Aziza.
Mira amezungumzia masuala ya kupeleka kwa wazazi.
Auntie Aziza amesema kwamba haiwezekani mwanamke ufanye kazi alafu na mwanamume apigie mesa. Hicho kitu wanaume jamani, kama mpo wanaume wa Ulaya mnatakiwa mjifunze sana. Tutakuja kuonekana wanawake wa Ulaya ni wabaya, lakini somehow wenyewe wanaume pia mnakosea. Haiwezekani DJ Ashanti, mimi nafanya kazi, naamka hapa saa 12 nawapeleka watoto shule, naenda kazini. Sawa, na wewe unafanya kazi. Tumekaa chini kwenye meza tumediscuss, mke wangu nataka tufanye project.
Fanye project.
Ehe. Tunajidhili hiyo mada nilikwambia tutakuja kuiongelea next week.
Kuja kuiongelea hiyo.
Ehe, tunajidhili hapa nyumbani, mambo hayaendi, umeme ukiwa sebleni, jikoni zima taa, chumbani zima taa.
Mama, maji kukoga, usikae dakika 5.
Ehe. Anakuhesabia dakika yote, mnatengeneza future. Sisi jamani, ikifika umri fulani watoto wameshakuwa wanajielewa, labda wameshaenda mashule mayuni, sisi tunarudi zetu Afrika. Hiyo ni maisha ambayo kila mtu ana plan kwa ajili ya baadaye. Mshahara wako unapokea labda let's say 2000, 1000 nzima, mnakubaliana kwa moyo mmoja kama mke. Wanawake tunakuwa na moyo fulani wa huruma, hasa ukiwa umependa, yaani utakachoambiwa unakuwa hewa Allah.
Naam.
Unanielewa? Mke wangu mi naona hapa mi napokea 1900 au 2000 na wewe unapokea 2000. Mi naona kila mwezi wewe 1000 mi 1000. Tunaweka pembeni kwa ajili ya kusave. Tuna save ile 1000, sio kwamba wewe uhitaji, pengine na wewe una familia yenu, ndugu zako pia wanakutegemea, lakini wote unawapiga stop kwamba sasa hivi mimi niko busy na mume wangu tunatengeneza, nikipata mimi na nyinyi mtapata.
Sawa sawa.
Mungu anajalia mwaka miaka miwili mmesave, umefikisha kiwango ambacho mlikuwa mnataka. Mara nyingi wanakuwaga wanaume, tushasikiaga mavoice kibao, Warundi kwa Watanzania, Wazanzibari, wa Nigeria, kama kabila yote, wazungu tu. Haya, mme wangu tumefikisha hii 30,000 euro. Mi mke wangu mnakuwaga mshapanga biashara mtakaofanya. Mume ndo kiongozi tena. Mke wangu mi nitaenda nini, wewe utakuwa unabaki huku. Sawa mme wangu. Mume anaenda. Akishaenda mambo yanaenda sawa, chini chini, kumbe yule mume kule anaenda anaongeza mke. Hivi niambie hapo hapo kutakuwa kuna usalama kweli kwenye hiyo ndoa? Au anasikia tetesi kwamba anataka kuoa. Yaani mimi huku nimejidhili, nimejinyima kwa ajili ya future yetu. Huninunulii mafuta, huninunulii hata Big G, basi Big G imekuletea. Unasikia na mwanamke na huyo mwanamke anamhudumia, kwa sababu wanawake wa Afrika, hiyo mentality ya Afrika kwamba mwanamke lazima ahudumiwe.
Ahudumiwe.
Unasikia
Wanawake wenyewe wanasauliwa kwamba si lazima wahudumiwe. Wanawake wa Afrika ni lazima wakiwa kule wahudumiwe.
Wahudumiwe, mwanamke kuhudumiwa. Hiyo ni mentality ya wanawake wengi wa Afrika, na wanaume wengi waliokuwa Afrika wanajua, hata waliokuwa huku pia wanajua.
Wanajua.
Yaani mwanamume huku akimtongoza mwanamke Afrika anajua jukumu lake, lakini kwa sisi tuliokuwa Ulaya anaona si sawa kwa sababu tunafanya kazi.
Waliokuwa Ulaya tuseme ni mporomoko. Kuna mtu anasema Shani, sauti yako sio nzuri. Sauti yangu labda hivi saizi inasikilizika vizuri, ni kwa kuwa kuna mtu yupo kwa Nadia ana simu yuko Insta live na yeye, ndio maana sauti yangu inajirejea tena. Ningeomba kusikia karibu yako ajiongee pembeni kidogo, sababu sauti na wasikilizaji wanasema ni haiko vizuri.
Kuna mtu yuko karibu yake?
Kwako hapo sauti yangu nikizungumza narejea tena.
No, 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 wanaume jamani, sijasema na nimesoma comment ya kakaangu Waziri anasema toka tumeanza kuongea wanaume hawana jema. No, wanaume wana mema yao jamani, sio wote. Nilikuwa nasema kila
Kuna wanaume wa hapa Ulaya wana wanawake, lakini mshahara wa mke wake haushiki. Kuna wanaume wako na wake zao, analipa nyumba, analipa maji, mataa, yeye anasimamia vitu vyote, kila kitu anakisimamia.
Kabisa.
Na kwenye nafasi ya pesa ya mke wake agusi, wala hawagombani katika pesa. Watu wao hata ndoa yao ikija wakisikia imeyumba, imeyumbika kwa Sababu zingine, si zile sababu za pesa.
Wanaume sijasema kwamba ni wote, kakaangu Waziri, maana naona kama umeji chama. Ndio, sio wanaume wote, kuna wanaume mbona wengi tu ambao wanaishi vizuri na wanawake. Nimesema baadhi, ndio maana nilisema baadhi, sikusema kwamba ni wote. Baadhi yao wana hiyo, na majority wengi wanaishi kwa mentality. Siri ya ndoa anaijua, anaishi kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Ehe. Na kama nilivyosema, wanawake wengi ambao wametolewa Afrika wanaishi, yani wanaishi maisha fulani hivi kama vile ya kuogopa. Tunakaaga sisi wanawake, mnaweza mkawa mnapiga story na nini, somehow unamsikia mtu kwamba anaishi maisha fulani hivi ambayo hana uhuru, lakini nitafanyaje, huyu mwanamume ndo kanitoa Afrika, nikitoka nitaonekana kafika Ulaya kabadilika.
Badilika.
Lakini wapo ambao
Anasema tatizo wanawake tukipata hela na heshima hupungua, na ndio maana kitabu kilimaliza tutulie nyumbani wanawake,
tutulie tusiende kazini.
Tuende kazini. Lakini maisha yamebadilisha kwamba inatakiwa tusaidizane sote kwa pamoja.
Sio kweli. Kweli.
Hali ilivyokuwa sema tatizo na heshima inachangia ndoa nyingi huvunjika mwanamke akishaanza kushika pesa, alafu unakutana na mume wake hana kazi, basi hapo ndoa inakuwa hatarini.
Mimi sikubaliani na hilo. Hilo mimi sikubaliani na
Anasema kwamba kaka zetu hawako romantic na hawajui maana ya ndoa, wao wako kimaslahi tu.
zaidi.
Mwanamke Ulaya anajua thamani yake, huwa ana haki ya kupendwa, kuthaminiwa na kulelewa. Wao wanataka mtelezo. Sema wanaume wanataka mtelezo, kwamba hawako romantic. Kwa hiyo kaka zetu wanaambia kuweni romantic jamani, wanawake wanataka mtu ametoka kazini, mke wangu nimekuandalia chakula tayari kipo mezani, twende tukakuogeshe mke wangu, nikukande kande, pole na mchoko wa kazi.
Msijisahau. Kabisa.
Mwanaume unataka mwanamke yeye akukize nyumba, uje
Hudi nakwambia.
umkute amekupikia chakula.
Jamani.
Sometimes naye anataka akukute umefanya hayo. Karibu mke wangu kula, unamkanda kanda miguu, unamnyosha. Mwanamke gani atakutoka kitambo? Mimi nasema yule mwanamke ukishampenda ukampetipeti hakuachi hivyo.
Umeona? Sasa hapo hapo najiuliza eti kabisa. Kwa sababu mbona sisi wanaume watakuwa mjiulize kitu kimoja. Mbona sisi wanawake tunajituma sana kwa ajili yenu? Nikisema tunajituma mnaweza kuwa mjiongeze. Mwanamke mume wako akuhudumie DJ Ashanti, kwamba kuna vitu hakufanyii, kukuhudumia analipa nyumba na nini anakuhudumia somehow, lakini kuna yale mahitaji yako binafsi kama mke.
Fine. Kama
Lakini utaenda kununua makeup, utajipaka DJ Ashanti. Kuna udi Bi Hadija hapo, mamangu anauza udi, utatoa hela yako utanunua udi. Yote ni katika kutaka kumpendezea mume wako.
Peti peti.
Yes, kwa sababu usiniambia kwamba hii makeup nilopaka kuna sehemu naenda. Hakuna ninapoenda. Pengine hapa nitapiga picha, nitamtumia bebi wangu. Unanielewa? Ehe, au lakini wanashindwa ku appreciate hata zile effort ndogo ndogo ambazo tunazifanya. Mke wako anajua kupika, leo umerudi kakupikia sijui machapati, sambusa, sijui vileja na nini. Unanielewa? Kama mwanamke anaweza kufanya hivyo vitu vyote kwa ajili yako, kwa nini wewe kama mwanamume unashindwa kujitoa hata sekunde? Basi leo mke wangu hata nikufanyie massage ya miguu tu.
Ya miguu.
Kwa hivyo vitu vyote vinapelekea wazungu kama mpaka leo wapo
Hata nikuandalie chai leo nikuletee kitandani, kuletea yeye kila kitu.
kitandani hakuna, lakini wazungu mpaka wanazeeka pamoja, wazungu wana balance, hawalalii upande mmoja. Mwanamke tena wapikaji wakubwa huko pika, mwanamume anafua, mwanamume anasafisha nyumba, mwanamume anafanya kila kitu ambacho mwanamke pia anafanya. Kuna huruma ambayo ipo baina ya mwanamume na mwanamke, lakini wanaume wetu wa Kiswahili akishakaa pale amenyoosha miguu, hata remote telecommand atakwambia, atamwita mtoto chumbani, Naila, njoo unipe teko, uongo.
Sawa. Kweli.
Akishakula yeye hajui kutoa sahani. Ile mentality ya Kiafrika kwamba lazima mwanamke atoe. Kama unajua kwamba mwanamke lazima atoe, ni jukumu lake kwa mila zetu, kwa nini na wewe unashindwa kubeba majukumu yako kama mwanamume kwa mila zetu? Hapo ndio tunapofanya nini?
Anasema Bibi Ashanti, kubadilika lazima. Unaona mtu anakutoa kwenu, umeacha familia yako, amekuleta Ulaya, unasaidiana naye kutafuta maisha, hata kwenu hutoi shilingi, yeye mwisho anakuona mwingine, anatafuta mwanamke mwingine, anatafuta mwingine.
Yeah.
Message ya romantic nisha isoma. Anasema mwanamke akianza kushika pesa, mume wake hana kazi, basi hapo ndoa inakuwa sahihi.
So kweli. Kwenye hilo mimi nakataa.
Mimi nakataa pia hilo swali la mwanamke kushika pesa. Kuna mtu anauliza hapa Masudi, wanaume tufanye nini ili ndoa zidumu?
Hilo yani hilo ndio swali nilikuwa nalisubiri. Kwa mimi ushauri.
Kutoka kwa Masudi anauliza wanaume tufanye nini ili ndoa zetu zidumu?
Kitu cha kwanza, wanaume mnatakiwa mbebe majukumu yenu nyie kama wanaume bila kuangalia tuko katika mazingira gani. Mkiweza kumaintain hilo swala, wallahi wallahi naapa kwamba unajua mwanadamu umeumbwa na haya, yani haiwezekani kila siku mume wangu mimi ananifanyia hivi ananifanyia hivi alafu mimi nisimfanyie back. Lazima, unanielewa? Kwa hiyo wewe mwanaume simama wewe kama, yani simama kama baba mwenye nyumba kwenye engo zote, kwenye sheria, kupanga sheria ya nyumba, kutekeleza majukumu yako kama baba, kuwa romantic, unanielewa? Ni vitu hiyo romantic vimekaa kama vitu fulani hivi, kuna baadhi ya wanaume wanaona kama vitu vya kiuni, lakini ndio vitu ambavyo vinaleta hamasa kwenye mahusiano, especially
Wengine wanakuambia vitu vya kizungu hivi.
vya kizungu tena.
Ni watu mimi na wewe tunatenda, achana na mambo ya kizungu.
Achana na hayo mambo. Kwa hiyo kaka zetu, jaribuni kubadilika. Sisi wanawake ni kondoo ambao tunaongozwa, si ndio? Mtakavyotaka nyie sisi kutupeleka ndio tutakavyo. Mkitaka tuende mwanamume, yani ile 50-50, of course tutaenda 50-50. 50-50 utoka si natoka. Kwa sababu wao washanichukulia kama wewe.
Sawa.
Japokuwa pia tunakosea, lakini nyie ndio viongozi. Mkituongoza nyie na sisi tutaongoka. Kama
Atiana anasema msaidie mkeo kazi za ndani.
yeah.
Appreciate pale kusaidia hata kama ana pesa yake. Mwanamume, fanya majukumu yako kama mwanaume, utaiona ndoa itavyokuwa ni.
Wallahi kabisa. Kakaangu Waziri ameongea ni kwa sababu anajijua kwamba yeye anafanya part, ana play part yake kama mume. Unanielewa?
Na kuna wale wanaume ambao wana play part yao kama wanamume, lakini wanayumbishwa na wanawake.
Kama mume. Yeah, sasa kuna wanawake wengine wana take advantage.
Kupitia kwa mwanamume.
Kweli.
Sababu waziri hapa anasema kiukweli kesi zipo za jinsia zote. Maana kuna mengi tumebeba vifuani, ila sisi wanaume sio kuwa tunaongea sana. Kutoka kwake waziri. Kweli kabisa, mimi naungana naye, kesi zipo pande zote mbili, upande wa mwanamume, iwe upande wa mwanamke.
Kweli.
Sababu ndoa anayejua utamu na uchungu wake ni yule aliyeko ndani katika kile kitu cha ndoa. Na hapo tunajaribu kuziangalia zile sababu ambazo zinazojitokeza machoni mwetu tunazoziona na zinakuwa nyingi sana, ndoa hazikai kwenye usawa wake.
Ndiyo.
Hilo ni sawa.
Kweli kabisa.
Anasema system ya maisha ya Ulaya na ya Afrika tofauti. Hapo ndio ninapochanganya.
Kabisa.
Afrika na hapa tuna system ambazo zipo tofauti. Labda Kuna watu wengine ambao wangependa kuja kuchangia katika
Mi naona acha niwape nafasi wanaotaka kuja kuchangia, tupate maoni ya watu tofauti, alafu
Tupate maoni ya watu tofauti. Nashukuru sana Bendaja, tutarejea tena kwa mara nyingine ili kuja mjadala.
Okay. Okay, inshallah, kila la heri.
Asante.
Haya.
Haya. Nao walikuwa Nadia Khamiss ambaye tulikuwa naye. Tumeweza kuzisoma comment za watu mbalimbali ambazo wanakuja kuzituma hapa kati. Kuna wale ambao wanazungumzia swala la pesa. Swala la pesa ni swala ambalo linajirejea sana sana kwamba ndio chanzo, lakini kuna chanzo kingine ambacho kimeguswa kugusiwa saa hizi, chanzo cha mwanamume kutokuwa romantic ni masuala ya mapenzi ndio ambayo imekuja kuzungumziwa tena hapa kati. Niweza kuja kupokea watu wengine ambao wanahitajia kuja na wao vile vile kuchangia katika mada yetu hii ya leo. Tumrejeshe Hamim Kyata tumsikie anazungumziaje kutokana na yale ambayo tumemaliza kuzungumza na Nadia. Karibu sana Hamim Kyata. Tumemaliza kuwa naye Nadia Khamiss, tumesikia tukizisoma comments za watu, maoni ya watu ambao wameweza kutuma na vile vile umemsikia naye katika muono wake. Unazungumziaje kwa kile ambacho kimeweza kupita?
Naam, vizuri sana. Nimemsikia dada yetu Nadia amechozungumza kabisa kimeeleweka. Ila nafikiri tumewadhulumu kidogo wanaofuatilia kipindi, hatukuwapa muda na wenyewe wazungumze, kwa sababu haya wamezungumza dada yetu. Tumeona kama vile mebezi kidogo kwa kiasi kikubwa kwa upande mmoja, tukugusia upande wa wanaume, aidha kwenye malalamiko ya wanaume. Kuna wanaume ambao wanawatuhumu wake zao. Kwa mfano pesa hizo ambazo zinadaiwa ni pesa za watoto. Kwanza kabla ya kuwa na watoto, sio wanandoa wote tayari wana watoto. Kwa hiyo wale ambao wana watoto, pesa hizo inafikia kipindi mwanamke anapokea pesa hizo za watoto, anaanzisha miundombinu nyumbani, na miundombinu hiyo hamshirikishi mume wake. Mume wake anapomuuliza pesa za watoto ziko wapi,
A day with Ashanti.